Baada ya msanii Yammy kutoka nchini Tanzania kuwashangaza wengi kwa kuandika ujumbe mzito wa kuwa amechoshwa na magumu anayoyapitia, hivyo anatamani kwenda kupumzika sababu hawezi kuishi tena, na akaomba msamaha baba yake na mama yake pamoja na Nandy na wote aliowahi kuwakosea kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram. Mengine mapya yameibuka kuhusiana na hilo sakata au kuhusiana na hayo maneno ambayo Yammy aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na nikukumbushe chap kwa haraka, Yammy aliandika na mnukuu, anasema: mashabiki zangu naombeni mniombee msamaha kwa mama yangu na baba yangu. Mimi ndiyo tegemeo, lakini naona siwezi kuishi tena, nimechoka, bora nife nikapumzike. Naombeni msamaha kwa wote niliowahi kuwakosea. Mimi basi tena nimefika mwisho, siwezi tena, bora nikapumzike, siwezi tena, siwezi tena, wallahi siwezi. Akamtagi Nandy pale, lakini pia akaendelea kusema pia, dada yangu naomba nisamee popote niliwahi kukukosea, siwezi. So baada ya hapo mengi na mengi yameweza kuibuka na kila mmoja amekuja na komenti yake kutokana na hicho ambacho Yammy ameweza kukiandika. Lakini kwa upande wa bondia nambari 1 kutoka Tanzania anaitwa Hassani Mwakinyo, ambaye yeye amekuja kidogo kuingilia hili sakata katikati kuhusiana na Yammy kuzungumza hayo maneno mazito na kutamani kufariki kabisa ili aende kupumzika. Basi Hassani Mwakinyo amekuja na yeye akatia ushauri wake, akamwambia pole sana Yammy, lakini kama utakumbuka vizuri, mimi nilikuwa ni mtu wa mwanzo mwanzo kabisa kukusihi na dunia ya umaarufu, lakini uliubeba ukasahau na wewe umezaliwa ni mtoto wa wazazi wako, na hakuna mzazi angependa kuona mwanaye anavaa vile unavyovaa. Lakini pia Hassani Mwakinyo anaendelea kumnukuu, akaendelea kusema kupitia post yake ya pili tena pale Instagram, akasema kwa kipawa ulichobarikiwa bado ungebaki kuwa msanii bora wa kike mzuri hata kama ungekuwa unavaa kanzu. Mimi kaka yako niko tayari kuzungumza na wazee wako ukiridhia. Umeona, so ni maneno ambayo by the way amekuja tena kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kuonesha kwamba okay, kumbe kuna uhusiano karibu kati ya Yammy pamoja na familia ya Yammy pamoja na Hassani Mwakinyo, au kuna ukaribu kati ya Hassani Mwakinyo pamoja na familia ya Yammy. Ndio maana Hassani Mwakinyo anatamani kwenda kuzungumza na familia ya Yammy waweze kumuelewa. So kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwenda Yammy kufanya interview na kulia katikati ya interview, kuonesha hizi posti ambazo of course mpaka sasa hivi anaziposti kwamba ni kuna namna fulani hivi kachoshwa na huu maarufu ambaye ameupata. Kuna namna kama tunaanza kupata picha kwamba bana labda Yammy ule muonekano wake, kuvaa kuacha kitovu wazi, kuvaa nusu uchi na nini, ni kama vile familia yake haikufagilia. That's why ikaenda hivyo ikaenda hivyo mpaka sasa hivi kama kuna sitofahamu au kuna maelewano ambayo sio mazuri kati ya familia ya Yammy pamoja na Yammy mwenyewe. So cha kufanya tuendelee kusikilizia tuone ni nini ambacho kitaendelea kutokana na hizi heka heka na hizi scenario za Yammy, Hassani Mwakinyo pia na familia ya Yammy mpaka huko itakavyokuja kuwa. Bana, mimi naitwa Moni himself na hii hapa ni Mon TV Online. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo siku zote mimi naziweka hapa.